Kawaida ndani ya Wabantu TV ndiko mahala pekee ambapo unaweza kupata habari na matukio mbalimbali kama za kimichezo, burudani. Cha kufanya ni kusubscribe channel yetu.
Draw ya makundi ya michuano ya ligi ya mabingwa Afrika pamoja na hatua ya mtoano wa michuano ya kombe la shirikisho Afrika inatarajiwa kufanyika kesho Jumatano, huku kocha mkuu wa Yanga Mkongomani Mwinyi Zahera Kitamba hana hofu, yupo tayari kukutana na timu yoyote wakiwemo Waarabu. Draw hiyo inatarajiwa kupangwa jijini Cairo, Misri, na Yanga inashiriki kombe la shirikisho baada ya kuondolewa kwenye ligi ya mabingwa Afrika na Zesco United ya Zambia. Siku hiyo Yanga inamfahamu mpinzani wake watakayekutana naye katika mchezo wa kusaka nafasi ya kufuzu hatua ya makundi ya michuano hiyo kwa mujibu wa ratiba ya CAF. Mchezo wa kwanza utapigwa Oktoba 27 mwaka huu kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na marudiano hayo ni Novemba 3 ugenini. Zahera amesema kuwa soka la Afrika limebadilika hivi sasa, kwani viwango vya wachezaji vinafanana, hali inaompa matumaini. Amesema amejifunza vitu vingi kuondolewa kwake kwenye ligi ya mabingwa Afrika, hivyo amepanga kurekebisha makosa waliofanya ili yasijitokeze katika shirikisho. Miongoni mwa timu ambazo Yanga inaweza kupangiwa nazo ni DC Motema Pembe ya DRC na FC Petro ya Ivory Coast, na nyingine nazungumzia kutoka Bandari kutoka hawa majirani zetu kutoka Kenya na Afrika Kusini TS Galaxy na Triangle United kutoka Zimbabwe. Ngoja tuone Yanga yupi atapangiwa nayo.